Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, ta ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukujulisha kwamba kuna habari ambazo zimeripotiwa mpya. Kama kawaida, sisi ni Congo Yetu News TV na lengo letu ni kukujuza mengi yanayoripotiwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila shaka leo hii ni tarehe 2 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu na maeneo mengine hapa nchini, ambapo tutakuripotia mengi yanayojiri yanayotamba kwenye ardhi ya Kongo. Serikali ya Kongo ya mjibu waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Bwana Olivier Nduhungirehe. MONUSCO wanaomba pande zinazopigana Kongo kuyaweka kwenye matendo mikataba walioisaini pamoja na UN. Ndayishimiye ameongea kuhusu opposition yake ama inayoanzisha huko nje ikiwa na malengo ya kupindua serikali. Hayo yote na mengine mengi ndiyo tutakuambia. Hata kwa uwanja wa mapambano tutaingia tukuelezee moja kwa moja vile hali ilivyo kwenye shamba la mapambano. Na bila kuponda muda, mnamo jana tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, Bwana Nduhungirehe Olivier, waziri wa mambo wa nje wa Rwanda ameweza kuandika kwa ukuta wake wa Twitter ama X akiomba kuwa DRC ama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inatakikana kutoa jeshi la FDLR katika jeshi la FARDC, ambapo amesema kwamba jeshi la FARDC na jeshi la FDLR wameweza kuchanganya, kwa sasa ni jeshi moja. Na amesema kuwa FDLR haina uhusiano wowote na jeshi la M23, kuwa mahali ambapo jeshi la M23 liko halijachanganya ama haliko pamoja na kundi hili la waasi wa FDLR. Haya ameweza kuyatangaza kwenye ukuta wake wa Twitter ama X, ambapo inaleta wasiwasi mwingi kwa mikataba ilikuwa imesainiwa kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wale wanaoifuatilia kwa undani siasa wanasema huenda hii ni sababu ambayo Rwanda inaanza kutafuta ili isitoe ulinzi wake ambayo uko huko karibu na ambaye uko unapatikana huko, kama vile walikuwa wamekubaliana katika mikataba waliosaini huko Washington mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, ambapo walikuwa wanasema ya kwamba ulinzi wa Rwanda utatolewa, lakini kwa sasa wameanza kusema ya kwamba jeshi la taifa FARDC limeweza kuchanganywa na jeshi la FDLR ambao waliofanya maovu huko nchini Rwanda ama mauaji ya kimbali ambapo walipoua zaidi ya Watusi milioni 1. Hayo ndiyo yameweza kutangazwa na Nduhungirehe, ambayo inaleta wasiwasi mwingi kwa kutiwa kwenye matendo mikataba hiyo ambayo iliyosainiwa hapo juzi. Lakini hata kama anasema hivyo, ikumbukwe ya kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, alikuwa ameweza kusema ya kwamba hii ni kitu ambayo waichukulie kwa ugumu zaidi ili waweze kuweka kwa matendo yale ambayo waliyokubaliana katika mikataba hii walioisaini huko Washington. Serikali ya Kongo haijanyamaza kuhusu matamshi ama maandishi yake Olivier Nduhungirehe Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda kupitia Tina ameweza kusema kwa niaba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ameweza kujibu Olivier Nduhungirehe. Alijibu akimwambia kwamba Rwanda lazima ikumbuke kuwa wamesaini mikataba ya amani. Akiendelea kusema, anasema kuwa sababu zote zingine hazituhusu sisi kama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kile kinachokutuhusu ni kuweka kwenye mikataba yale ambayo tuliyoyasaini hapa Washington. Sababu ambazo zingine Rwanda inasema hayo ni mambo yake, lakini sisi tunaendelea na kuweka kwenye mikataba, kwenye matendo mikataba tuliyoisaini huku Washington. Haya yatakuwa magumu kwa nchi ya Rwanda na Kongo. Ni vigumu wakati Rwanda inasema ya kwamba FARDC imeweza kuchanganyika na FDLR. Kongo imekanusha madai haya ya Rwanda na kusema ya kwamba hizi ni sababu ambazo wanazozitafuta, lakini wamesema ya kwamba huenda Rwanda iko na shida ya kusahau kile ambacho kilicho kwenye mikataba ambayo walioisaini huku Washington mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Kongo imesema ya kwamba kama Rwanda inayo tatizo ya kusahau, wako tayari kuwakumbusha kile ambacho kiko kwenye mikataba ambayo walioisaini, na wamesema ya kwamba watawakumbusha bila malipo yoyote. Na kabla niendelee na habari hizi zetu ambazo tumekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV, uweze kujisajili. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi. Njia ni ile ile, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Na ikumbuke ya kwamba hayo yote hakuna malipo, ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Unabonyeza tu hilo button lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuza bila shida yoyote. Naam, hii matamshi ya Rwanda, hii maandishi kupitia aliyeenda kusaini mikataba hii hapo Washington, waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, yanaleta wasiwasi na ni dalili ya kwamba yale mikataba ambayo walioisaini itakuwa ni mikataba ya karatasi, lakini kwa matendo hakuna chochote. Hata nchi ya Jamhuri ya Demokrasia yenyewe ambayo imesema ya kwamba wao kile wanachokiangalia mtazamo wao ni kuweka kwenye matendo yale ambayo wamesaini huko Washington, lakini pande zote hata kama zinasema hivyo, jeshi la taifa FARDC Wazalendo wameendelea tangu waliposaini mikataba hiyo, wao wameendelea kuwashambulia kundi la waasi wa M23 katika maeneo yao. Kwa hivyo ni kama mikataba hii hakuna yule ameanza kuiweka kwenye matendo. Haya ndiyo tunangojea tuone kama Wakongomani watasaidika waone ya kwamba amani imerejea. Isipokuwa hivyo, wakianza hivyo, kile kinachoonekana hata huko Doha Qatar, sioni ya kwamba kutapatikana suluhu la kumaliza mzozo huu ama vita hii inayoendelea huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sina la ziada, ila nakutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.